Maombi siyo hali ya kutaka kumshinikiza Mungu afanye. Hapana, ni yeye ndiyo amesema ombeni. Lakini hata unapoamua kufunga, kufunga hakumfanyi Mungu afanye. Kufunga kuna kushusha wewe, kuna kudhili wewe, ili uyaone na uyaruhusu mapenzi ya Mungu katika hitaji ulilonalo unaloliangalia katika maisha. Siku moja alikuja Mkristo fulani ofisini kwangu, "Askofu, nimekuja nina shida." Nikamwambia karibu, unasemaje? Ameshiriki kwenye ibada ya maombi katika moja ya parishi zetu, na katika yale maombi yalikuwa ni maombi ya kufunga tatu kavu. Kwa yule mzee wa watu amefunga tatu kavu, kitu ambacho ni chema. Sasa ishu iliyomleta ni hii: "Baba Askofu, nimefunga tatu kavu ili Mungu amrejeshe mke wangu. Saizi mwezi wa pili mke wangu hajarudi." Kwa hiyo tafsiri yake nini? Aliingia mgomo wa kula siku 3 ili Mungu amrejeshee mkewe. Ndio tafsiri yake. Na ndio maana unaweza ukasikia watu, unajua hili nikikaa nalo kwa Bwana lazima Bwana atende. Kumbuka sala ya Bwana inasema nini? Mapenzi yako yatimizwe. Ninaweza nikaenda na ajenda yangu, lakini isiwe ajenda ya Mungu.